True. Can you confirm from the Bible you are having?
Ni kweli basi.
Confirm from that Bible. Is it what you have read?
Wacha nisome hiyo John
3:16. Yohane 3:16.
10.
Soma 3:16 Yohane. John
John 3:16.
3:16. Is what you have given, eh? 3:16 Yohane. Msomaji na kuomba ukae hapo tafadhali. Ameleta kitu kizuri sana. 3:16 Yohane. Naomba upakete msaidie kufungua Biblia. Haya, soma 3:16.
Inasema hivi:
Songesha mic kwa mdomo ili usikike vizuri ndugu yangu. Najua kunanyesha, ukiongelea mbali watu wengine wakupate.
kwa maana jinsi hii Mungu
Songesha mic kwa mdomo, karibu na mdomo.
sawa, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Sawa. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe pekee,
hata akamtoa mwanawe wa pekee,
ili kila mtu amwaminie asipotee,
ili kila mtu amwaminie asifanye nini?
Asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Bali hilo andiko unaamini kwamba ni la kweli, si ni kweli?
Hivyo hivyo, kweli hiyo ni kweli hiyo, kweli.
Unaamini ni la kweli kwamba Mungu atamtoa nani?
Mwanawe.
Mwanao wa pekee.
Yesu.
Mwanao wa pekee, sawa eh? Huyo mtoto unamjua ni nani?
Ni Yesu huyo.
Yesu eh? Haya, rudia hilo andiko, soma vizuri. Soma hilo andiko vizuri. Rudie tena.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu,
Kwa maana jinsi hii Mungu alifanya nini?
aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee,
Twende. Hata akamtoa mwanawe wa pekee,
ili kila mtu amwaminie asipotee,
ili kila mtu amwamini asipotee, bali
bali awe na uzima wa milele.
Biblia inatuambia tusiongeze wala tusipunguze, si ni kweli?
Kweli hiyo.
Kuna mahali kwa hilo andiko wameandika hapo huyo mtoto ni Yesu.
Kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Bali Sasa nakuuliza, sikiza swali. Andiko limesema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hadi akamtoa mwanao wa pekee, ili wamwaminio wasipotee, bali wawe na uzima wa milele. Si ni kweli?
Ni kweli hiyo.
Nimesoma vizuri? Huyo mtoto ndio nauliza ni nani?
Nimesoma vizuri. Ni Yesu.
Katika hilo andiko kumeandikwa Yesu. Unaelewa Kiswahili eh?
Naelewa kabisa.
Unaelewa Kiswahili? Unajua sifa ya pekee?
Sawa.
Unajua sifa ya pekee?
Siku ya pekee
Sifa ya pekee unaijua?
najua.
Hebu eleza sifa ya pekee ni sifa gani? Unaposikia Mungu anaposema ana mwana wa pekee, ina maana gani? Ina maana hana mwingine, ni huyo tu, si ni kweli?
Ndio, ni kweli.
Si ni kweli? Kwa hivyo huyo mwana wa pekee ina maana ndio pekee yake tu, ndio maana anaitwa pekee, hakuna mwingine, si ni sawa?
Sawa.
Andiko limetutajia jina kwamba ni nani?
Ni Yesu. Acha niseme. Baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi.
Kwa hivyo wewe unaamini Yesu ni mtoto wa pekee wa nani?
Wa Mungu.
Kwa hivyo hakuna mtoto mwingine, si ni kweli?
Hakuna, hakuna.
Hakuna mtoto mwingine. Kweli?
Ndio.
Kweli? Haya, mpe msomaji 31:9 kitabu cha Yeremia.
Aya 31:9 Kitabu cha Yeremia.
Yeremia. Twende.
Wacha nifike kwa Yeremia
31:9.
31:9 inasema,
Inasemaje?
Wacha nifike mwalimu.
31:9.
Inasema 31:9 inasema watakuja kwa kulia, watakuja kwa kulia,
Twende. Watakuja kwa kulia, Watakuja kwa kulia,
watakuja kwa kulia na kwa maombi,
watakuja kwa kulia na kwa maombi, nitawaongoza.
nitawaongoza, nitawaendesha penye mito ya maji,
Nitawaendesha kwenye mito ya maji,
katika njia iliyonyoka,
katika njia iliyonyooka.
Katika njia hiyo hawatajikwaa, maana mimi ni baba wa Israeli.
Katika njia hiyo hawatajikwaa. Rudia tena,
Mimi ni baba wa Israeli.
rudia tena,
Mimi ni baba wa Israeli.
Twende.
Na Efraimu, na Efraimu, na Efraimu Ni mzaliwa wangu wa kwanza.
Rudia tena, rudia tena, maliza. Mpe mic. Mungu anasema ana mtoto wa kwanza anaitwa nani?
Efraimu.
Ana mtoto wa kwanza anaitwa nani?
Efraimu.
Na wewe umetuambia hana mtoto mwingine ni Yesu tu, si ni kweli?
Yesu.
Mpe huyo. Zaburi 2:7.
Zaburi 2:7.
Inasemaje?
Zaburi 2:7 inasema mwalimu, kitabu ni cha Zaburi 2:7.
2:7. Twende. 2:7. Twende.
Wacha nifike mwalimu. Inasema 2:7 inasema nitaihubiri amri.
Maliza. Nitaihubiri amri.
Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi nimefanya nini? Patie mic. Mungu anamwita Daudi nani?
Mwana.
Mwanangu. Kweli, si ni kweli? Mungu anamwita Daudi nani?
Mwana.
Na wewe umesema hana mtoto mwingine ni nani?
Ni Yesu.
Mpe mic. 5:7 Mathayo.
5:7.
Mathayo
5:7 Mathayo 5:7.
inasemaje? Mathayo.
Wacha nikamate mwalimu. Kitabu ni cha Mathayo mtoza ushuru 5:7 kwa haraka haraka.
5:7.
Huyu jamaa mungwana sana.
5:7 Mathayo inasemaje?
Inasema 5:7 inasema heri 5:7. Heri wenye rehema, maana hawa watapata rehema.
Heri wenye rehema, Twende.
Heri wenye moyo safi, maana hawa watamuona Mungu.
Twende. Twende.
Heri wapatanishi, heri wapatanishi, maana hawa wataitwa wana wa Mungu.
Heri wapatanishi, heri wapatanishi, Mpe maiki. Wapatanishi wote ni watoto wa nani?
Watoto wa Mungu.
Mpatie maiki. 6:9 Mathayo
6:9 Mathayo 6 6:9 kitabu cha Mathayo Imefika mwalimu.
inasemaje? 9 Mathayo inasemaje? 9 Mathayo
6:9 inasema basi ninyi salini hivi.
Mpatie maiki kidogo. Umesema umesoma Biblia eh? Wewe chukua tu kitabu msomaji. Umesoma Biblia?
Sasa basi ninyi
Ngoja kwanza, sikiza swali. Umesema umesoma Biblia na unaielewa, si kweli?
kabisa.
Hayo maneno anayasema nani?
Basi ninyi salini hivi.
Hiyo maneno anayasema nani?
Yesu.
Yesu. Mpe maiki aendelee.
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni.
Basi nyinyi salini hivi. Mpatie maiki. Kumbe nyinyi mnatakiwa kusali vipi?
Baba yetu uliye mbinguni.
Kumbe baba yetu ako wapi?
Mbinguni.
Baba yetu ako wapi?
Mbinguni.
Unajua kwa sababu gani Yesu akasema ni baba yetu?
Najua
Ni kwa nini?
yeye ametuokoa kabisa.
Nani aliokoa nani?
Yesu. Sisi sote.
Wewe umeokolewa na Yesu?
Mimi nimeokolewa na Yesu.
Umeokolewa na Yesu?
Ndio.
Amekuokoa nini?
Ameniokoa kwa kila kitu,
Unajua kitu kinachookoa ni nini? Amekuokoa kwa kila kitu. Kitu gani?
elimu, kwa kila kitu.
Amekuokoa vipi?
Sawa sawa. Mimi naamini Yesu kabisa
Kama nani?
aliyeniokoa mimi.
Kama aliyekuokoa. Alikuokoa nini?
Ameniokoa kwa vitu nyingi kabisa, na mwamini kabisa.
Mojawapo unamwamini kama nani? Kama Yesu Kristo.
Mwalimu, Mwalimu akimwamini, situone Yesu anamwamini vipi?
Ndio namuuliza anamwamini vipi?
Peleke huko mwalimu, peleke huko kwa imani ya Yesu.
Wewe unamwamini Yesu kama nani?
Mwokozi wetu
Mwokozi wako. Wewe umeokolewa na Yesu 17.
kabisa.
Msomaji, hebu nipatie kwanza kitabu cha Matendo 13:23. 23
13:23 mwalimu.
Inasemaje?
Inasema 13:23.
23.
Wacha nifike nisome Matendo 13 23.
Twende 23 23.
Wacha nikamate nione. 23
Inasemaje?
inasema mwalimu, wacha nifike nikamate. Mtu huyo, katika uzao wake mtu huyo, Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu.
Mtu huyo maliza. Mpe maiki, patie maiki. Mungu anasema aliletea Waisraeli nani?
Yesu
Kama nani?
Mwokozi wao,
Kumbe Mwokozi Yesu ni Mwokozi kwa kina nani?
sisi sote.
Mpe arudie hilo andiko.
Inasema katika uzao wa mtu huyo, uzao wake mtu huyo, Mungu aliwaletea Israeli Mwokozi.
Katika Simama kidogo, mpatie mic. Mungu aliwaletea Waisraeli kitu gani?
Mwokozi,
Mpatie amalize.
Mwokozi yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Kumbe ahadi ya Mungu kwa Waisraeli ilikuwa kuwaletea nani?
waletea Yesu Mwokozi wao.
Ambaye ni nani? Kwa hivyo wewe ni Mwisraeli?
Mimi si Mwisraeli,
Wewe sio Mwisraeli, si ni kweli?
ndio,
Kama wewe sio Mwisraeli, ina maana dhambi zako ziko pale, si ni kweli?
sina dhambi kabisa.
Hauna dhambi kabisa. Mpatie mic. Waraka wa kwanza wa Yohane 1:8.
Waraka wa kwanza,
Waraka wa kwanza wa Yohane 1:8.
waraka wa kwanza wa Yohana,
Anasema hana dhambi. 1:8. Wa kwanza wa Yohane 1:8.
Waraka wa kwanza Yohana 1:8.
1:8.
Wacha nifike mwalimu. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:8 inasema 1:8 inasema, tukisema ya kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe.
1:8. Soma. Tunasema tunafanya nini? Mpe maiki. Kumbe ukisema hauna dhambi unafanya nini?
Mimi hata sasa hivi nimetoka kanisani nikaomba Mungu anisamehe kwa dhambi yoyote nimefanya yote.
Unajuaje kama amekusamehe? Sasa ndugu yangu, iko hivi Mimi nataka nikusaidie na kitu kimoja.
Amenisamehe Mungu.
Uko tayari?
Niko tayari mimi.
Unamwamini Yesu?
Namwamini Yesu kama mwokozi wangu, kama mwokozi wangu.
Unamfuata Yesu? Akisema kitu unaweza kufuata?
Nayafuata yote, namwamini kabisa.
Unamwamini? Haya, mpatie maiki huyo. 14 4:16 Luka.
Inasema wacha nifike kwa Luka mwalimu.
4:16 Luka.
Inasema, anasema akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
Saidia huyo kummulikia. Na
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilikuwa desturi yake.
twende. Akafanya nini? Kama mpatie maiki. Unajua maana ya neno desturi?
Desturi, hebu niambie.
Kawaida ama mazoea. Ni sawa eh? Kumbe mazoea ya Yesu alikuwa anaingia katika jengo linaloitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi. Si ni sawa msomaji? Si ni sawa? Si ni sawa?
Sawa.
Alikuwa anaingia katika jengo linaloitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi. Si ni sawa?
Ndio,
Hiyo Biblia unaiamini?
naiamini,
Ikisema kitu utakifuata.
nayafuata yote.
Mpatie wewe mic. Mpe mwenyewe asome. Songeshe karibu Biblia. Sinagogi maana yake nini?
Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Biblia inasema sinagogi ni msikiti gani?
Wayahudi.
Wayahudi, msikiti wa Wayahudi. Wayahudi ni kabila.
Msikiti ulijengwa kwa kabila lao ukaitwa msikiti wa wale watu wanaoishi hapo. Si ni sawa eh? Kwa hivyo Yesu alikuwa anaingia katika sinagogi, sawa? Ambayo Biblia imesema ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Ni msikiti, sawa?
Ndio.
Na wewe umeenda wapi?
Hakuna maneno
Leo umesali, umesema umesali wapi?
na nasali Katoliki
Kanisa.
kanisani,
Na Yesu amesema alikuwa anasali wapi?
sinagogi,
Ambayo ni nini?
msikiti wa Wayahudi.
Msikiti. Sasa nikuulize swali.
Ehe.
Ukimwona mtu anaingia kanisani na kusali akatoka akaenda, unajua huyo dini gani?
Mkristo,
Na ukimwona mtu anaingia msikitini akasali akatoka, unajua huyo dini gani?
Islamu,
Kwa hivyo Yesu alikuwa anasali wapi?
msikitini,
Yesu alikuwa anasali wapi? Usiseme basi, usihurumishe ndugu yangu. Ndio hivyo maandiko wanasema injili inachoma. Yesu alikuwa anasali wapi?
msikiti.
Kwa hivyo atakuwa dini gani?
Yesu ni Mkristo mie.
Kwa hivyo Yesu alikuwa anasali wapi?
Msikitini?
Msikitini. Wakristo wanasali msikitini?
Hapana.
Wanaosali msikitini ni wakina nani?
Waislamu.
Kwa hivyo Yesu akiingia msikitini, alivyosema yeye kawaida yake ilikuwa kuingia msikitini. Wewe kwa akili yako inakuambia alikuwa dini gani
Yesu ni Mkristo aliyekuja, ni Mkristo aliyekuja kutuokoa sisi sote kwa dhambi yote ya ulimwengu.
Yesu? Kwa hivyo hilo andiko la uongo
Si uongo hii.
ni la kweli?
Hiyo nyinyi ndio mnaamini, sisi tunaamini kama Mkristo sasa.
Kwani hiyo Biblia ambayo umeshika wanaitumia wakina nani?
Ehe. Biblia ni ya Wakristo.
Kwa hivyo Biblia wa Kristo inasema Yesu alikuwa anaingia wapi?
Yesu alikuja kutuokoa sisi.
Sijakuuliza alikuja kufanya nini, nimekuuliza
Mungu alimtuma kuja kuokoa.
Andiko haya, andiko wapi? Andiko Mungu anasema nimemtuma Yesu aje kuokoa watu.
Hiyo nikisema kwa English mie ni John 3:16.
Tumia lugha yoyote, mpe mic asome.
For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have
Whoever believes in him shall not do what?
perish,
Kwa hivyo yeyote atakayemwamini hatafanya nini?
hata kufa, hata kufa kwa chochote.
Hata kufa kwa chochote. Kwani kunao watu waliomwamini Yesu bado wako hai?
Sisi kabisa, hata mimi namwamini Yesu,
Unamwamini Yesu, si kweli?
ndio maana niko hai hadi sasa hivi.
Kama unamwamini Yesu, Yesu anasema kawaida yake ilikuwa kusali wapi?
Hiyo sasa sijui mimi.
Haujui?
Mimi ni kama
Okay, wewe unamfuata Yesu wapi?
mimi nafuata Yesu Mkristuni, Mkristo, kama Mkristo,
Wapi? Mkristo. Kwa hivyo Yesu alikuwa Mkristo.
ni Mkristo.
Unalo andiko? Una ndio ama la?
Kwa andiko la Biblia ni John 3:16.
John 3:16 haisemi Yesu alikuwa Mkristo.
Yesu ni Mkristo, Yesu ni Mkristo.
Andiko.
Ni nyinyi ndio mnaamini kama Yesu si Mkristo nyinyi.
Sisi hatuamini hivyo, sisi tunafuata maandiko.
Maandiko.
Andiko gani linasema Yesu alikuwa Mkristo? Kanisani huwa mnasoma maandiko?
Lazima.
Ulishawahi kutana na andiko linasema Yesu aliingia kanisani? Jibu tu.
Yesu alikuja kutuokoa kwa dhambi yote.
Mpatie huyo mic. 6:12 Luka. 6:12 Luka.
Mulika hapa hivi. Niangalie Luka.
6:12. 12.
6:12 Luka. Huyu ni Mkatoliki.
Inasemaje? 6:12 Luka.
6:12 Luka inasema, kwa wenye kunakili maandiko na kufuatilia.
Twende.
Inasema 12. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani
Ikawa siku zile aliondoka akaenda milimani.
ili kuomba.
Patie maiki. Yesu aliondoka akaenda milimani kufanya nini?
Kutuokoa, kutuokoa hiyo, kutuokoa,
Eh? Kufanya nini? Hebu mpe arudie andiko.
kutuokoa kwa dhambi yote.
Haya, mpe arudie andiko.
Mulika hapa. Hii ndio Kristo hii. Inasema 12.
6:12 Luka.
Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Ikawa siku zile Yesu aliondoka akafanya nini? Akafanya nini? Patie maiki. Yesu alikesha usiku kucha akifanya nini?
Anasema ni ngumu.
Imekuwa ngumu eh?
Hii imekuwa ngumu kabisa.
Ukiona haiendani na vile unaamini ndugu yangu, na hiyo ni Biblia ambayo unaitumia, yaani hiyo imani piga teke, kuja wa kuonyesha imani sahihi, imani ya Yesu.
Naam.
Sasa mwalimu, kwa sababu hapo tumeona kuna tatizo, mara Yesu Mwokozi, mara Yesu nani?
Naam.
Naomba nitangaze mada ya kesho. Yesu alitumwa kwa kina nani?
Safi.
Yesu alitumwa kwa kina, yaani kesho usikose.
Wakina nani?
Yesu alitumwa kwa kina nani?
Naam.
Tutaangalia ndugu yangu, kesho tunakuomba uje, kwa sababu mkutano wetu ni wa kila mtu. Ndio maana unauliza maswali, tunakujibu kwa amani, tunakupa nafasi uende ufikirie. Kama imani yetu inakupendeza, unafanya nini?
Safi.
Unakuja unaingia. Sasa kesho tunataka tuangalie huyu Yesu alitumwa kwa kina nani, na wewe unahusika na yeye. Si sawa mwalimu eh? Hapo tunatumia vitabu.
Haya. Sawa.
Maswali hapo, watu wameuliza maswali
Naam.
Mwalimu, hapa kuna sio maswali, kwa sababu yule ambaye ametembea kwa kina mama na kutafuta maswali.
Naam.
Sitasema maneno yangu, nataka nisome habari ambayo imetoka kwa watu ambao wanatusikiza pembeni.
Okay.
Kitu cha kwanza wanasema, nawapongeza sana mafunzo yako, nawapongeza sana na mafunzo yako, sawa na wanaoomba muendelee na tunawaomba, yani hawataki tuende, tunawaomba muendelee na mafundisho yenu.
Na sisi tunawakaribisha sana. Okay.
Alafu wakawa mama wakakuwa na ombi, wanasema hivi wamama wako tayari kuingia Uislamu, ila
Asante sana. Naam. Takbir.
Allahu Akbar.
wanaogopa wanaume zao wafanye nini?
Hayo tutawaambia namna.
Sasa nisiwaache hivyo hivyo, wacha nijibu hilo, siwezi liacha hivyo.
Kweli.
Duniani utaondoka peke yako kama ulivyokuja peke yako. Kaburini utaingia peke yako kama ulivyokuja peke yako, tena utaondoka peke yako.
Tutopisha.
Siku ya hukumu wewe na Mungu mtabaki wawili, mumeo hatakuwa pale.
Utanitumia.
Utaulizwa kuhusu matendo yako wewe kama wewe mwenyewe, kwa sababu kuna matendo mengine tunafanya kwa siri bila watu kujua. Sasa Mungu ndiye anayetuona na Mungu ndiye anayejua yaliyofichika. Atakuuliza na atakuhukumu wewe kama wewe. Sasa wewe chukua jukumu kama wewe, mshauri mume wako, mwambie kuna sehemu nimeona kweli, nimeona haki na kuomba kama mume wangu, wewe ni kiongozi wa nyumba, twende tusikilizane, mkaingia kwa Uislamu wote. Akikengeuka, akikataa, ni haki yako wewe kama wewe, wewe ni mtu mzima, unaweza jichagulia wewe mwenyewe kuingia na ukafundisha Uislamu. Maanake kuna walimu tutaweka hapa, ama kuna sehemu kwa wale watoto ambao wanataka kuingia Uislamu, kuna sehemu tutawapa, watafundishwa Uislamu, watapewa misingi ya Uislamu. Vile vile kina mama tutawaandalia sehemu yao ya kuwafundisha ili waweze kuelewa na kuelewa Uislamu kabisa kabisa. Kwa hivyo asikuzuilie mtu kuingia, hakuna kuzuilia mtu kama ameona kweli kuchukua maamuzi katika maisha yake. Nafikiria hayo ni majibu mazuri na mkayafanyie kazi. Kuna Kuna msichana ameolewa na Muislamu juzi, na yeye hajawa Muislamu, na kutokana na dini ya mumewe akaingia katika Uislamu. Anataka kujua, anataka kusoma, asome vipi? Kama ananisikiza na ako karibu, tafadhali na kuomba kesho asubuhi kama inawezekana uje pale msikitini tuweze kupa taratibu. Kama ni kutafutia mwalimu, tukutafutie mwalimu atakayekufundisha na atakayekuongoza pamoja na mumeo ili kuzidi kudumu katika Uislamu. Nafikiria muda wetu umetamatika. Muda ambao tulipewa na serikali ilikuwa saa 12 na ninaona tumebakisha dakika 2. Nimpe mwalimu atufungie kwa dua, na kama ana la kusema moja mbili, tafadhali mwalimu usizidishe dakika 3. Karibu.
Alhamdulillah. Kwanza huyo mwenye ametaka mwongozo wa elimu, vile Sheikh amesema kwamba kesho haje, ningependa ashauriane na mume wake, ikiwa itawezekana waje wote wawili kwa pamoja. Unajua sisi Waislamu tuna utaratibu wetu, hatuwezi tukakubali aje peke yake na ameacha mume wake kando. Kwa hivyo muongee kama mume wako ni Muislamu, wakati bado tuko hapa, kujeni, alafu sisi tutakuwa ni wenye kuwafanya nini, kuwaweka, kuwapatia mwelekeo. Tafunga kwa dua al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim.
Ar-Rahman Ar-Rahim, Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina
Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Amin.
Amin.
Aya, kesho tutaingia mapema.
Amin.
Wenye wametupongeza katika mafundisho yetu, sisi pia tunawakaribisha. Sisi pia ni wanadamu tu kama nyinyi. Katika neno la Mwenyezi Mungu mpaka watu wawekane sawa na wapate uhakika wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu awabariki wale ambao wako wagonjwa, Mwenyezi Mungu awapatie uzima, Mwenyezi Mungu awapatie afya. Wenye biashara, Mwenyezi Mungu atie baraka kwenye biashara zao. Wale ambao wamelala na safari, Mwenyezi Mungu ajalie awaamushe wasafiri safari zao, wafike pahali ambapo walitarajia kuenda, na kama ni wakurudi, Mwenyezi Mungu awarudishe salama. Wale ambao wako na misuko msuko, Mwenyezi Mungu awatilie utulivu, Mwenyezi Mungu awatilie utulivu. Wale ambao hawajajaliwa kuoa, Mwenyezi Mungu awajalie wapate wake wema. Wale ambao hawajajaliwa kuolewa, tunaomba Mwenyezi Mungu awapatie wanaume wema ambao wameshika dini, ambao wanaogopa Mwenyezi Mungu. Mungu wa amani abaki na nyinyi. Amin.
Kwa habari tena kwa wale wanawake ambao wanasema wanataka kusilimu, wana wasiwasi ya kupata nguo za kujistiri, yani buibui na zile nikabu ama hijabu, msiwe na wasiwasi, tutawafanyia mpango. Ingia kwa Uislamu, tutafanya mpango vile utapata buibui, utapata nguo za kujistiri na nguo za kustiri mwili wako wote. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi. Cha muhimu kwanza ni wewe kuchukua jukumu la kufuata Uislamu. Mengine tutaangalia taratibu gani ambazo tutawekeni mpate hizo zawadi, tutawapeni vitabu, tutawatafutia mavazi ya kujistiri na tutawatafutia namna gani mtakavyoweza kusoma na kuuelewa Uislamu. Hatutawapeleka mahali, mtasoma hapa hapa. Kuna msikiti, tunatafuta mwalimu tunaweka pale, na zawadi zenu mtazipokea panapo majaliwa. Kwa hivyo msiwe na hofu, msiwe na wasiwasi.
Toi. Wacha na Aling baba.